Comment.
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 Subscribe.
Tilizilesi.
Share.
Share.
Bana, mimi nakwambia bana, kuna mtu ambaye nilimuona na miguu mitano.
Eh?
Mtu ana miguu mitano, si ndio? Ana miguu mingapi? Ana mguu mmoja. Kwa wale wapo na mguu mmoja.
Leo hii kwenye stori za kitaa.
Mpenzi mtazamaji wa Bimamba TV popote ulipo, na hapa ni media yako janja, ni mtangazaji wako Kevo Mr Content on this one. Nyuma kamera tupo na Mchina mweusi na bado tupo na mtu amazing sana kwenye mic zetu za Bimamba TV ambaye wanamuita Asire, sio bana? Tutakwenda kupiga naye story mbili tatu na tutakwenda kujua mengi zaidi sana kuhusiana naye. Inakuwaje mzee wangu?
Ni sawa tu.
Kwema kabisa.
Eh.
Na kumetulia tulia sasa.
Eh.
Afu nakuwa huko maeneo kama vile tofauti na nyumbani. Kuna issue gani huko?
Ni sawa tu.
Kuna issue gani huko?
Sawa.
Umekuja kufuatilia nini? Hauna ramani yoyote?
Hapana.
Umekuja kutembea tembea tu.
Eh.
Bila ramani yoyote au sio? Mimi nikafikiri kuna msiba maeneo ndio umekuja nini? Hakuna. Au sio? Okay bana, Asire kama Asire. Umeshakula?
Hapana.
Bado. Na kwa nini mpaka muda huu hivi, maana ni saa 10 hivi bado hujala, kwa nini?
Hapana.
Haupendi kula?
Ah.
Hauna njaa?
Ah.
Au sio? Okay, ila nahitaji uniambie kitu kimoja. Upo tayari? Upo tayari? Haupo tayari? Ulimwengu na dunia ni vitu vingapi tofauti?
Mbili.
Ni viwili tofauti, au sio? Nipo tofauti wa ulimwengu na dunia.
Ah.
Haujui? Dunia ni nini?
Ni nini hii?
Hiyo hapo. Mbona kavi nakuona unaonesha miti nini?
Pale muti.
Mbingu.
Ah, mbingu.
Hayo ni mawingu mbona?
Ah.
Ulimwengu nao ni nini?
Na akili.
Ulimwengu ni akili au sio? Kwa maana dunia ni mbingu na ulimwengu ni akili. Bane, hivi anatuambie kwanza kitu kimoja hapa. Hivi unaweza ukatuambia una miaka mingapi?
Ah.
Hawezi ukasema. Una miaka kama 19, 19, 15 yote unayo. Ase, umezaliwa 2022, si ndio?
Ah.
2020 na ngapi? Umezaliwa sio?
Eh.
Hivi wakisema kwamba wanakuhitaji wewe uwe mlinzi, unaweza ukakubali hiyo kazi?
Hapana.
Kwa nini?
Ni pepo.
Ni pepo sio? Hivi una dini gani?
Romani.
Roman Catholic. Kanisani waga mnasimama mara ngapi kwenye misa?
Ah, ah.
Haujuaji? Hivi padri wenu wanamuitaga nani?
Hapana jina.
Haujui padri wenu? Ushaikula mkate pale kanisani?
Mm.
Kwa nini haulagi?
Ah.
Halagi au sio? Kwa wale ambao wanasema kwamba Asire ni mtu ambaye kidogo waga ni mwongeaji sana, unawaga unawaambia nini?
Ni pepo.
Ni pepo sio? Hivi unaweza ukarudia maneno?
Ni pepo.
Okay. Sema hili neno, sawa?
Ni pepo.
Mpishi mbishi kapika mchicha mbichi.
Ah.
Hawezi. Kwambia neno lingine huwezi kuongea. Sawa basi bana, tuambie kwanza kuhusiana na maana wamesema kwamba eti wewe siku hizi upo katika mipango ya kuoaoa. Hivi unaweza ukatuambiaje?
Ah, hapana.
Ndio inakaribia.
Ah.
Unatuhakikisha kabisa utooaga.
Ah.
Kwa nini sasa?
Mi padi.
Wewe ni padri. Ushawahi kuhubiri?
Mm.
Eh bana, wewe umesema eti kwamba wewe ni padri, basi tuhubirie kwanza hata dakika 2 tu.
Ah, hapana.
Hauwezi kuhubiri. Ushawahi kusoma somo la kipadri?
Mm.
Sasa unajitaje padri wakati hujua bado hata masomo yenyewe hujajua?
Ah.
Bana, naomba kwanza uniambie hivi kwa siku waga unakula mara ngapi?
Ah, hapana.
Haulagi? Hivi tukisema kwamba tukakutilia mandazi hapo, chapati hapo, ugali, unaweza kuchagua nini?
Ndazi.
Unaweza kuchagua ndazi? Na kwa nini ukachagua ndazi?
Ah.
Eh bana, tulipiga story na Dingo na akatuambia kwamba wewe waga unapenda vitu vya vurugo vurugo sana. Hivi unakubaliana nalo?
Hapana.
Yeye ndo anapendaga sio?
Dingo ni mlengwa huyo.
Ni mlengwa.
Ah, wa akili.
Wa akili sio? Kwa hiyo wewe sio mlengwa. Unasubiri safari ya Marekani ni?
Ah.
Kwa hiyo unasubiri nini kwa sasa hivi hapa?
Mimi.
Okay.
Mimi naenda.
Unaenda Marekani?
Ah.
Umeshatoka?
Bado.
Maana aliambiaga eti kwamba wewe uaga yani Marekani hautaenda na wewe ni Mrundi, unamwambiaje?
Hapana, mimi Mkongo.
Wewe ni Mkongomani?
Wa asili.
Wa asili kabisa. Kabila gani mzee?
Mzoba.
Mzoba au sio? Akasema kwamba Wazoba wote ni Warundi, ndo ameweza kusema kwamba kitu kama hicho.
Ni bongo.
Ni uongo sio? Hivi ushawahi kumfuata mwanamke yote na kumwambia kwamba unampenda?
Hapana.
Tukakuitia mwanamke hapa mfano unaweza kumtongoza?
Hakuna.
Haujui. Na mfano akatokea mwanamke akwambia kwamba nakupenda, unaweza kumjibu nini?
Ni dhambi.
Ni dhambi. Hautomkubalia? Kabisa kabisa. Au sio? Okay bana, mimi nahitaji uniambie kitu kimoja. Upo tayari? Haupo tayari au sio? Hivi nikikwambia kwamba unaweza kufanya kitu chochote kile kwa sababu mwanamke, upo tayari?
Hapana.
Hauwezi ukafanya, au sio? Hivi tuje kuangalia katika upande wa maisha yako ambayo unakwenda kuyaishi. Hivi ashawahi kutokea mtu anakuambia bana, mimi nahitaji uwe msanii, unaweza kuimba hivi?
Hapana.
Hawezi. Au sio? Hivi unaweza kuambia ni watu ambao wanakwenda kuangalia kwa siku ya leo hapa?
Uko.
Waokoke. Au sio? Bana, Asire anawaambia muokoke. Je, mpo tayari? Basi watumie njia gani ili waweze kuokoka?
Romani.
Waingie katika kanisa la Roma. Maana wakiingia mle wanasema eti kwamba nyinyi ni wachawi sijui na nini, unakubaliana nalo?
Hapana, ni dhambi.
Ni dhambi au sio?
Ni fuyo huyo.
Ni fuyo au sio? Abana, tukisema kwamba Dingo ameweza kuambia kwamba eti wewe ndo mlengwa na ameweza kusema kwamba wewe kabisa Marekani hautoendaga wakuwa bana, wanasema kwamba Marekani wanaendaga watu ambao wapo sawa tu. Sasa najiona kwamba yeye yupo sawa hivi, unamuonaga aje yule Dingo?
Dingo mlengwa akili.
Mlengwa wa akili au sio? Unamjua Kabuyenge?
Ni mlengwa mjini huyo.
Kabuyenge naye ni mlengwa. Aseme eti kwamba wewe ni mtu ambaye kabisa unawaga unafika pale kwake unakula na kupikia, unavaa nguo zake nini, ni kweli?
Hapana.
Ni uongo sio? Okay, hivi niambie neno la mwisho ambalo kabisa unaonaga kabisa ukiwaambia watu lazima wafurahi.
Nuko.
Waokoke. Yako wewe umevaa ni ya rangi gani?
Hii.
Okay. Haujui. Hivi mtu waga ana macho mangapi?
Mbili. Hii.
Mawili au sio? Matundu ya pua mawili au sio? Okay bana, mimi nakwambia bana, kuna mtu ambaye nilimuona na miguu mitano.
Eh?
Mtu ana miguu mitano, si ndio? Ana miguu mingapi? Ana mguu mmoja. Kwa wale wapo na mguu mmoja. Mguu mmoja.
Hii.
Huo tu. Kwa hiyo na maana huu hapa ufanyi kazi. Kwa hiyo huyu hapa sio mguu au sio? Ni mkono.
Ni mkono.
E bale Asire kwambia yeye kwamba ana mguu mmoja ni huu tu hapa bali wa kushoto, lakini wa kuume haupo. Sijui anautolea nini. Sio mguu kwa nini mzee wangu?
Hapana.
Bana, hapa duniani kuwaga kuna watu wangapi?
Mbili tu.
Nani na nani?
Na hii.
Watu, kunaga watu wangapi hapa duniani?
Hapana watu.
Wanani sasa?
Ni mlema.
Malema. Kwa maana wewe sio mtu, wewe ni mlema. Ni nani sasa?
Mimi ni mtu mimi.
Walema ndo wanani?
Milema.
Milema ndo wanani?
Ni wafu.
Ni wafu. Kwa maana wote ambao unaishi nao paka Minyarugusu wote ni wafu.
Hapana.
Kwa hiyo malema ni wanani sasa?
Malema ni wafu.
Ni wafu. Meno ngapi?
Mbili.
Ngapi? Ni mbili tu. Kwa maana yote ambayo zipo kinywani hapo sio meno. Ni nini? Ni nini sasa?
Ni menyo.
Ni menyo sio? Sema comment.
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 Subscribe.
Television.
Share.
Share.
Au sio? Eh bana, huyo hapo ndo Asire mwenye anakuambia bana subscribe, comment, share. Wewe ni nani sasa? Yeye ameshakwambia kwamba usubscribe, share na kucomment. Wewe unaweza ukataa kwa nini? Eh bana, Asire, neno la mwisho kwa mashabiki zako na mashabiki wa Bimamba TV.
Ko.
Waokoke. Au sio? Na wasisahau kufanyeje? Kusabu. Wasahau kusubscribe na nini? Waambie na kucomment.
Nikujua.
Au sio wale? Hii hapa ni Bimamba TV na mtangazaji wako Kevo Mr Content on this one. Hapa una neno?
Hapana.
Au una neno lingine? Bana, hii hapa ni Bimamba TV na mtangazaji wako Kevo Mr Content on this one. Nyuma kama tupo na Mchina Mweusi. Naomba urudilie. Sema Kevo.
Kevo.
Kevo TZ.
TZ.
Mchina Mweusi.
Mchina Mweusi.
Mchina Mweusi. Bimamba TV.
Bimamba
Bimamba TV. Sema maneno Bimamba TV.
Bimamba TV.
Tukutane for the next time. Ciao.